Ni ushindi kwa Marekani, lakini msiba kwa Abu Ibrahim al-Hashimi Quraishi. Kiongozi huyu wa kundi la Islamic State IS ameuawa kufuatia shambulio la usiku la vikosi maalum vya Marekani huko kaskazini magharibi mwa Syria. Baada ya kuona kuwa hawezi kutoroka tena, Quraishi alijilipua kwa bomu na kujiteketeza yeye pamoja na familia yake nzima, wakiwemo mkewe na wanaye. Rais wa Marekani Joe Biden, aliyekuwa akishuhudia kila kitu akiwa kwenye ikulu ya White House Marekani, amesema kifo cha Quraishi kimeondoa tishio kubwa la ugaidi duniani. Biden amekielezea kitendo cha kiongozi huyo kujiua na familia yake kuwa ni cha uoga na cha kutapatapa. Miili 13 ilikutwa ndani ya nyumba yake. Operesheni hiyo ililenga nyumba yenye ghorofa mbili iliyopo kwenye mji unaoshikiliwa na wapinzani wa Atme. Ripoti za kiintelijensia zilidai kuwa Quraishi alikuwa akiishi na familia yake kwenye ghorofa ya pili katika jengo hilo la makazi na hajawahi kutoka nje, na badala yake alikuwa akitoa tu maagizo. Familia nyingine ambayo haina uhusiano na IS ama kujua uwepo wa Quraishi ilikuwa ikiishi kwenye ghorofa ya chini. Maofisa wa Marekani wamesema familia hiyo ambayo ni mwanamke, mwanaume na watoto wao waliondolewa salama kwenye jengo hilo kabla ya kuvamia. Hata hivyo, Quraishi alilipua bomu ambalo lilimuua yeye pamoja na familia yake, wakiwemo wanawake na watoto. Mwaka 2019, Abu Bakr al-Baghdadi aliyempa kijiti Quraishi naye alijiua mwenyewe pamoja na watoto wake watatu kwa kulipua bomu la kuvaa mwilini pindi vikosi maalum vya Marekani vilipovamia eneo walipokuwa wamejificha.